Yes, karibu mwanamichezo katika vita ya Haji Sunday Manara na Sospeter Ilagila. Baada ya Haji Sunday Manara kurejea Tanzania na kuingilia kati swala la Inonga kuumizwa mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union, Sospeter Ilagila amemjibu kwa sheti sana Haji Sunday Manara. Anasema huyu bwana ndiyo maana kuna watu wanakataa anaposema na mchango mkubwa kwenye soka, kwa sababu kuna wakati unajiuliza ule umaarufu wake anaojitapa nao na vitu anavyofanya, huoni hiyo thamani anayoihubiri? Hivi kweli mtu anayejinasibu kuwa na umaarufu mkubwa mpaka kuonewa wivu na Mo Dewji, Wallace Karia etc na anavyodai yeye, anashindwa nini kutumia huo huo umaarufu wake kuhamasisha uungwana michezoni? Badala yake anahamasisha visasi, upuuzi. Huyu bwana ndio kaongeza thamani kwenye mpira wetu kwa lipi? Bahati nzuri Watanzania kwenye eneo la uungwana tuna nafasi yetu mbinguni, ila ingekuwa nchi nyingine angekuwa kashaleta vurugu kubwa sana. Okay, hata kama Inonga alidhamiria kumuumiza Sure Boy, bado haihalalishi huwa upuuzi zaidi ya kukemewa, kwa sababu hii ndiyo kazi yao na hawa wachezaji wana familia zinawategemea. Mchezo wa football sio mchezo wa visasi, sio ngumi hizi. Ungekuwa ni mchezo wa kisasi, Sadio Kanouté, Khalid Aucho, Makame Bui na wengine wasingekuwa wanacheza mpira mpaka sasa. Sawa, tunajua Haji Manara unapambana kurejesha jina lako midomoni mwa mashabiki wa Yanga baada ya Ally Kamwe kuonekana anafanya kazi kubwa kuliko hata wewe, lakini badili staili hata kidogo. Hawa vijana kwenye idara yao wanapiga kazi kubwa bila kuhamasisha vurugu. Kwa sasa washindani wako sio Simba ya Ahmed Ally wala Azam FC ya Zaka za kazi. Wewe washindani wako ni hao madogo mnaokutana nao Salamanda Toa. Nikwambie kitu, madogo anajua mashabiki wa Yanga wanaelewa nini na wanawasikiliza zaidi kuliko wewe uliyeipenda Young Africa uzeeni, hivyo umeshapoteza control kwao. Nadhani hilo hata wewe unalijua tangu wakati Pole Milai. Yes, bosi anawaamini vijana. Njia ya kurudisha umaarufu wako kwenye football ni wewe kurudi Simba ambako hawakutaki, kuliko kuendelea kuendeshwa na vijana uliowaamini. Unaweza kuwatuma chochote wakati, ila kwa sasa hawakuelewi. Mwisho unamkosea Hija Ugando aliyemuomba radhi Inonga, na unaikosea hata nafsi yako iliyokutuma uende Maka na Madina. Halafu ningekuwa mimi ndio Wallace Karia, huyu Mangungu wote wangekula mikwaju na kusekwa lupango dadek. Sospeter Ilagila anasema, anajibu kwa hasira kali kwenda kwa Haji Manara ambaye ameingilia au alisema Haji Inonga ndiye mcheza rafu mkubwa kuliko wachezaji wote hapa Tanzania, kwa maana aliwahi kumchezea Salum Abubakar Sure Boy alafu ambayo ingehatarisha na kumrudisha nyumbani kwao akalime korosho, kwa maneno ya Haji Manara. Sasa hii imetoka kwa Sospeter Ilagila kwa hasira kali akimwambia Haji Manara njia pekee ya kuweza kurejesha umaarufu wake ni kurudi Simba ambako hawamtaki, lakini kwa sasa amekwisha kupoteza chochote kile ambacho anakitafuta, ni kama anapoteza wakati wake. Je, nini maoni yako kuhusu hiki ambacho alichokisema Sospeter Ilagila kwenda kwa Haji Sunday Manara? Sio kutaka vita ya tatu ya dunia.